Waondoke, wakaja mpaka Sikonge, wakamkuta nani mtemi mwanamke aliwapokea. Inafurahisha sana eneo waliofikia wale wamishonari ni kule kiwanda kile cha nani ambacho wanafanyia ufundi pale, ndipo walipojenga pale, aliwapokea na baadaye wakapata Wakristo, na yule Mkristo wetu wa kwanza Kitunda alikuwepo siku ya ubatizo pale. Walipoona kwamba sasa hapa wamepata hivyo, hapana, hebu ngoja warudi na Ugunda, inaitwa Ipole. Wakarudi pale. Pale Ipole palikuwa ni pagumu, lakini kilichowasaidia wamishonari wale walitumia mti wa Christmas, maana ilikuwa siku ya Christmas, siku hiyo mti wa Christmas, wakaweka vile vinani vile ambavyo vinang'aa, vitata hivyo, ikawa vinang'aa. Historia ya watu wengi wanaosimulia, watu waliohudhuria walikuwa zaidi ya 400 kuja kushangaa tule tumwanga tunaomulika mulika. Hapo ndipo Injili iliingia. Ilipoingia watu 17 siku hiyo walibatizwa.
Amen.
Baada ya kubatizwa wakaondoka, wakaona sasa tunafanyaje? Wakaona kwamba madamu walikwenda Urambo, sasa waende Usoke. Wakafika Usoke, hapo napo wakaweka shughuli ile na watu wakabatizwa. Jimbo likaendelea kutambaa. Kwa hiyo limetambaa mpaka Sumbawanga mama. Sumbawanga mchungaji wa kwanza Sumbawanga ni mzee mmoja anaitwa Paulo Misigaro. Yeye alikuwa wa kwanza katika eneo hilo, mpaka ambapo limelelewa katika kipindi chote, na baadaye hatua zimekwenda mpaka Sumbawanga ikaanza kuzaa sehemu nyingine katika maeneo ya mission ambayo tunafahamu. Kongo imezaliwa na jimbo la Tabora. Kumbuka siku ile tulipokuwa tunakwenda Kongo tulipita Mbeya. Tulifika Mbeya tukaingia Zambia. Toka Zambia tuliingia Kongo. Kongo tulifika kule wakatupokea. Baada ya kutupokea pale Kongo, watu walikuwa ni wengi wa makanisa mbalimbali karibu karibu, wakapika chakula. Basi akaja mtu mmoja akasema, mzee, kwenye chakula tunaomba sana usile nyama. Sema hii mbona mimi napenda kula nyama? Akasema huku kwetu Kongo liko kabila na limeenea sana, wanakula nyama ya nyani, kwa hiyo watakulisha. Nikasema oh, hapa niishie maharage tu. Kwa hiyo tulikwenda kwa jinsi hiyo na hinkana wanapoingia kuomba na injili hiyo kwa namna hii unahubiri, lakini kama mtafsiri anaye tafsiri kwa lugha yao waliitikia. Walipoitikia, mmoja aliyekuwa kwenye kundi ile wakasema, tunaomba baba uje na Burundi na Rwanda na sisi tunakutafuta.
Amen.
Ndivyo ilivyokwenda, na kweli tulikwenda. Tulipokwenda Burundi, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni wakati wa vita, ilikuwa inatisha. Kwa hiyo jeshi la Burundi likiwa na magari na silaha ndio lilikuja kunipokea kwenye mpaka wa Tanzania na Burundi, wakanipokea. Ndio walikuwa wananipeleka wakiwa na silaha na hubiri, wamenizunguka. Yaani sitasahau wanangu, sitawasahau.
Amen.
Nimepita mwingi.
Amen.
Kwa hiyo tukafanya kazi hiyo mwisho Burundi na kadhalika. Baadaye tukaenda Kenya, baadaye tukaenda Uganda na sehemu nyingine zote. Injili ikatapakaa kwa njia hiyo na maisha yote yakaendelea kama kawaida. Lakini pamoja na maendeleo hapa akatokea vishida shida vidogo vidogo, migogoro kwenye makanisa, sio vikosi. Kazoka mgogoro huko Dar es Salaam. Huko kukawa na mgogoro. Huyu nani askofu mwingine ambaye ana kanisa la Kiluteri, kwenye kanisa la Moravian la Kiinjili yule Mama Kula, Mama Kula.
Mama Kula.
Ilitisha. Kwa hiyo siku hiyo ndiyo nani katika kutatua mgogoro ule, Askofu Mwakafwila akawaambia watu wa Dar es Salaam, wazee, ninaomba kwamba tumuombe askofu wa Tabora aje anisaidie mimi aje amenizidi. Kwa hiyo wakaleta ujumbe, kamtumia ujumbe, tukaondoka hapa na ndege mpaka Dar es Salaam. Tunafika Dar es Salaam, lile jengo la polisi mnaliona lile la Dar es Salaam pale mjini pale. Hapo ndipo tulikuwa juu, mimi na Malasusa na Mizengo Pinda kama waziri mkuu na askari polisi, wanaeleza hali ya jinsi ilivyo. Kwa hiyo tulikwenda siku moja, Na eneo linaitwa, nimelisahau sasa kidogo jina kidogo, tulikwenda mimi Wakafwila na huyu wa Sumbawanga.
Ngoma.
Kwa hiyo wakasema kwamba hapa msinani hii wamechachamaa, wanataka muwatishe kabisa. Na kweli tulikuta wameshika silaha nyingi, kwa tukakimbia tukaenda na kanisa nilitoka, tukaenda mahali fulani. Nafika kule wakasema kwamba hatutaki kuona askofu yeyote hapa tena, mtishe. Sisi tukaingia humo kanisani, wala hawakutukaribisha. Mchungaji wa pale naye akaona ngoja kwanza. Baada ya muda mambo yakawa magumu.
Mm.
Kwa hiyo wakaona kwamba inabidi huyu askofu na wote aliokuja nao apigwe. Sintawasahau kina mama wa Kinyakyusa, hata kama nitalia kaburini, ndio walionibeba, walikuwa sita. Kina mama walinibeba kutoka kwenye vestry kwenda kunitumbukiza kwenye gari, na wao wakaingia na kumwambia dereva akimbie. Basi alikimbia, tukaenda kwenye nani. Hatua nyingine zilifuata baadaye, baadhi ya watu walikuja kutubu. Nikasema mimi nimewasamehe, tunachohitaji ni amani.
Amen.
Basi hiyo Kinondoni eti. Kwa hiyo Dar es Salaam ikatengenezeka kwa namna hiyo, na sisi tukashukuru. Basi tukaendelea kuwa na mahusiano tu na kiongozi kule, wakati alikuwa na ni Mwaiseje.
Ndiyo.
Amenilea Mwaiseje na wenzake wote, mpaka shughuli zikaendelea kama kawaida. Basi nikamwambia ninawatakia baraka za Mungu. Hayo ndiyo yaliyotokea kwa kifupi.
Baba Askofu, wewe ni askofu wangapi?
Kwenye jimbo hili mimi ni askofu wa tano. Watano. Watano watangulia wana askofu wawili wazungu, ndio Kisanji, Kalindinia, alafu mimi. Asante baba, asante, asante, asante.
Kumbuka tulikuwa Kipalapala kipindi fulani, sijui ndo alikuwa sijui kwa Mbaraka, nilikuwa mdogo mdogo.
Ulikuwa mdogo mdogo. Sawa kabisa.
Nashukuru baba.
Asante baba, asante. Nashukuru. Tayari mchungaji.
Asante.